Nakwambia ni Bulanda West kusikia hii 2027 tumeingojea, lakini tusipokuwa makini na hawa mama wataturudisha nyuma. Yaani kwa mkutano ya DCP jana, umejua Kalonzo lazima ako ndani, Rigathi Gachagua naye ako ndani, lakini kuna mama jana amechukua maiki, kumbe akaongea ujinga hivi na mwezi tuambia.
2027 Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende?
Huyu mama udala aseme Kasongo must go, Kasongo aende, anasema ati Kalonzo aende asiende, tena anarudi ana correct, anasema Kasongo. Ah, hii ni Bulanda mweza kusikia.
2027 Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende? Kalonzo oye!
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa tuseme.
Uninyunyuzie maji.
Mi naona tu ma press statement left, right and center huko Kisumu. Ati oh, comrades, sijui don't attend what? What? Ai, Atandi.
What?
Atandi.
Tunakuja.
Tunakuja Kisumu.
Tuko en route.
Mimi nilikuwa nashindwa mtu anakaanga gym all his life. Unajua Atandi kazi yake ni gym. Gym tu na kupatia wamama 50 bob.
My Lord, I wonder.
Unatuambia aje tusiingie Kisumu?
50 bob.
50 shillings.
Mheshimiwa mama.
Wewe. Na unajua alikuwa anasema ati the only reason why hakuwa anafanya maendeleo kwake ni juu yeye hakuwa chair of budget. Sasa hivi ni chair of budget.
Sai.
Umedu?
Sai.
Umedu nini Atandi video kufikie?
Jeshi la Sifuna oye!
Oye.
Mnataka kusikia huko nyuma mkisema ria?
Ria ndo hawa hapa.
Alafu tamu ni Bas.
Jamu.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Breaking news. Niliambia Senator Cherargei ya kwamba Edwin Sifuna atafika Vihiga County. Eh? Atafika Vihiga County. Muona venye kumejaa Shamakhokho.
Vijana ra, wazee tibim. Jambo la pili, hapa Vihiga Shamakhokho, kijana uko na kazi? Uko na kazi? Lakini uliamka asubuhi mapema kupigia Ruto kura, si ulimpigia? Alikupatia ahadi ya kupa kazi. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi hapa?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Mobali na nga.
Game over.
Kumejaa. Hakuna mtu amebebwa kutoka wapi. Watu wa Vihiga ni wengi, wamejaa. Wamesema ni one term. Wamesema ni one term. Na pia wamesema hawataki kusikia project ya William Ruto pale Vihiga. Project ya Ruto pale Vihiga ni Beatrice Adagala, anataka ugavana Vihiga. Tunakuambia Beatrice, wewe ni nyumbani mapema. Mapema sana, hata usihangaike, wewe jua tu umeshaanguka. Kwa sababu Vihiga County Governor anaenda kuwa Godfrey Osotsi.
Ako na kazi hapa? Nani ako na kazi hapa? Huyu mama namuona hapa, anaamka kila siku asubuhi, anaenda sokoni. Akirudi hakuna pesa. Hakuna pesa ya karo ya shule. Hakuna pesa ya kodi ya nyumba.
Huyo ndio mtu wa watu. Huyo ndio mtu wa watu. So Godfrey Osotsi ndio the next governor Vihiga County.
Nataka kusema leo nikiwa hapa nyumbani Majengo, linda mwananchi, hii ndio serikali inakuja. Hii ndio serikali inakuja. Rais wa sita wa Kenya atatoka hapa. Mnataka nimletee rais wa sita? Mnataka nimletee rais wa sita?
Uninyunyuzie maji.
Kazi ndo kuzikram mabarabara na kudanganya venye zinatengenezwa kwa miezi 6 pekee. Ile naenda kuiunda ndani ya miezi 6.
Tuseme Kasongo mara ngapi?
Mimi nitajenga stadium Murang'a, mimi nitajenga masoko Murang'a, mimi nitajenga barabara Murang'a, nitaunganisha stima Murang'a, nitajenga hospitali ya Kenneth Matiba Murang'a, nitabadilisha Murang'a kwa mambo ya maendeleo. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo?
Mr. President, Kikuyus are like still waters. And you know very well still waters run deep. Don't be deceived by the calmness of these people, Mount Kenya. Don't be deceived by the huge reception you received. Those guys don't know how to chase away visitors, but they will surprise you on the election date.
Utashangaa vile utaenda kwa home na lisa lisa wewe. Hey. Umetupima ya kutosha. Na kwani mnatubebanga aje mang'ombe? Eh? Unakaa tu chini unaamua kutupima kabisa.
Hii mambo ya promise mingi mingi mingi, you cannot deceive them twice. You might have succeeded in your first attempt, but they are not fools to be deceived twice. Hii mambo ya promise peleka kwa Wajaluo, tuletee sisi tutakusikiza. Sisi ndio sahii tunaweza danganywa tusikie. But Mount Kenya, forget.
Yeye jana ameenda pale Murang'a jana. Hapo sisi tulimalizana na yeye. Mambo yetu na yeye ni biashara. Akitaka kuongea na sisi kila mtu 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kucheka 2,000. Kumalizana na Kasongo ni ngiri 7. Sasa ameenda Murang'a, ametoa kila mtu 7,000, wamemsikiza. Wamesema two term. Amejaribu kusema watu waingie serikali, amwambia hapana. Malipo ilikuwa ya kusema two term. Ukitaka tuseme tumeingia serikali uongeze pe? Kasongo angaishwe asiangaishwe?
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Game over.
Tunawaonea 18. Hii maendeleo saa hii hatuitaki. Unaenda ukiendanga. Mwache kutupima bana.
Sasa jana ameita Oburu, ameita Wanga, ameita Junet, hapo wanakula nyama, njugu karanga, anawadanganya. Saa ile wako State House, uchaguzi wa UDA unaendelea Kisumu na Siaya na Homa Bay na Migori. Sasa UDA imechukua nafasi ya ODM huko Luo Nyanza. Hii watu ya ODM hawajui Ruto. Mimi ndio najua Kasongo. Simuulize mimi. Si mimi ndio nilikuwa na yeye? Si nikamsaidia akakuwa rais? Akanipiga teke. Akanichenga. Mimi namuelewa.
Mobali na nga. Game over.
It was actually the height of political heavity from President William Ruto to drop Mount Kenya region in favor of Luo Nyanza. Mahali Ruto alianza kukwama ni wakati Gachagua vile alikuwa anazunguka Kenya akisema vile siasa ni shareholding. Ruto went to Luo Nyanza na akaanza kusema vile shareholding narrative, it is primitive and backward. So ile kitu alikuwa anasahau, Ruto alikuwa anataka kufurahisha both Mount Kenya and Luo Nyanza. And you cannot have your cake and eat it too. You cannot have Luo Nyanza and Mount Kenya in one basket. It is ni ngumu. The only time ilikuwa hivyo ni 2002.
Na nimemwambia Wakikuyu pale, hii pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usipeleke nyumbani, usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hiyo ulipe deni ya Shylock ama ukulie hapo kwa ploti.
So saa hii hata ukiangalia hizi votes tumetriple hizi kura zao na hawaja take in consideration zile votes za from Mount Kenya zenye ziko outside Mount Kenya region. Those votes still outnumber the Luo diaspora vote. The Mount Kenya diaspora outnumber the Luo diaspora. So Ruto, hii election hata before tuanze hii ushaenda nyumbani. Bro, ushaenda home. Numbers never lie. Politics is a game of numbers. Na numbers clearly haziko pande yako.
Sasa alipomaliza, vijana wakakula hiyo pesa, ile T-shirt ya yellow wakatoa, wakachoma. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe?
Mama, mama, mama.
Uninyunyuzie maji.
Magoons, nyinyi ndio mnamwaga damu. Tunasema Kisumu, kaeni ngangari na watoto wenyu na watoto wetu, na mujue mutakuja Vihiga, mutaingia Kakamega, mutauza wapi ODM kama mnafukuza ODM Kisumu? Wakina Sifuna Kisumu, mutaingia wapi?
Kisumu tunaingia nao watu wenye unapangana nao. Imagine bado wako kwa rada yetu, wako kwa payroll yetu.
Ruto must go.
Hey, must go one time. Kisumu is one time.
One time.
One time. Term ni moja.
One
Term ni moja. So.
Kama unaweza kubali eti upatiwe pesa tao tao mbili useme tutam against msimamo yako, wewe ni fala. Wewe na ile ng'ombe inapatiwa nyasi kidogo ndio izubaye ikamuliwe, hakuna tofauti. Ni ile wewe sasa uko na macho mbili, unatembea na miguu mbili na uwezi fanya moo, lakini wewe ni ng'ombe. Halo, eti museme tutam ndo tuwape do. Sema tutam niwapatie do. Sema tutam. Hello. Ai, hauna msimamo. Hey.
We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa.
Nataka hii habari ifikie watu wa Linda Ground, watu wenye wanaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Atandi and others. Nataka kuambia ya kwamba rally ya Linda Mwananchi yenye tunaleta Kisumu hatuwaletei nyinyi. Rally tunaletea wananchi wa Kisumu ambao wanapenda Kenya.
How are you? How are you?
Finally nimepata na Abi Zuena.
Imagine.
Sikia tu jina Zuena.
Tunaangaliananga tu pale mtandaoni. Leo tukasema it must happen.
Halo, na nataka tu mjue manzeni one time kama kawaida.
One time kama kawa.
Na vijana mchukue kadi.
Mchukue kadi.
Yeah man.
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Linda Mwananchi.
Itasumbua sana.
Tutawalinda venye mtatulinda.
Halo.
Tulindane. Halo.
Mkono kama unaniona pande hii. Hapa katikati mnaniona? Huko juu kwa slums mnaniona vizuri? Mnambonanga mulaiba na bekwe. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mimi ndio
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Wacheni niwaambie hivi, hatuko watuma muende mukae huko kwa serikali yenye saa hii haiwasaidii, yenye saa hii mnalia sijui nini nini nini. Wacheni niwaambie hivi, kama mlikuwa mna believe kwa legacy ya Raila Amolo Odinga, hamngekataza watu walinda wananchi walete rally yao Kisumu, na kama mnajiamini pia hamngekataza wananchi walinda mwananchi walete rally yao Kisumu. Mbona mko waoga? Kama nyinyi mnasema ati mko na wananchi, mbona mko waoga? Juzi mlikuwa mnalilia hapa zoning. Eh? Saa hii mnasema tusikuje Kisumu. I want to tell you this. Hata sisi tulikuwa wafuasi wa Raila na tulikuwa jeshi la baba.
Huko juu kwa slums mnaniona vizuri? Mnambonanga mulaiba na bekwe. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu.